Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people, and more, my people. Kwa nini nasema more, my people? Somehow tumeweza kuona the government wanatumia goons in order waweze kusilence the opposition, in order waweze kusilence the activists, my people. Lakini that's not our main topic today. Our main topic today, my people, is how the politics is getting more and more interesting, my people. Why? Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa na finance bill ambayo imeweza kupita, my people, na rais aliweza kuisaini, my people, lakini Ndindi Nyoro alikuwa missing wakati ambapo the MPs walikuwa pale parliament, my people. Kama unakumbuka vizuri, only 40 MPs ambao waliweza kuvote no for the finance bill, au wengine waliweza kupitisha tu yes, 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 my people. And so Ndindi Nyoro aliweza kuandika pale kwa social media akasema eti yeye hataweza kupata time ya kukuja hapa Kenya, my people, in order aweze kuvote no, my people, kwa sababu Ndindi Nyoro ni yeye alikuwa na shida akisema hapa hivi kwa mitandao eti yo vile Ruto vile hii finance bill inatufinyilia, my people, lakini Wakenya walikuwa wana expect the day of voting, wale wanasema yes na wenye wanasema no, tulikuwa tuna expect that Ndindi Nyoro pia yeye akuwa pale kwa parliament akivote no, my people, lakini Ndindi Nyoro hakuwa around. Ndindi Nyoro anasema that hakuwa Kenya, ati alikuwa in other places, my people, hatujui ni wapi, hatujui kama ni siasa, my people, anataka kutu brainwash akili, my people. And so today ameweza ku break silence, akaweza kusemaje, my people? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Yes, hata kama hauko huko, tunaendelea aje huko mbele? Na sio ati ni jambo sijakuwa nikifikiria, nimekuwa nikifikiria na kuna mambo nimekuwa ninafanya kwa miezi ambayo imepita, na ndio naomba Wakenya tafadhali, mimi nitawapea maoni yangu na fikira zangu in the next 3 to 4 weeks, nikikamilisha ile kazi nimekuwa nikifanya inaegemea na hiyo mambo ya ku decide ni timu gani watu wataendelea nayo mbele kisiasa, kwa sababu ni kazi huwezi fanya peke yako. Na najua hata nikiitana hii mkutano ya leo, pengine kuna Wakenya walitarajia nitakuja niwaambie ni huyu na huyu na yule, na ni haki yao kwa sababu nyinyi Wakenya ndio wadosi wangu. Lakini kwa sababu ni pahali nimepitia mimi mwenyewe ya kwamba miaka hata haijapita 4 nilikuwa pale. Tafadhali mimi naomba subra. The next 3 to 4 weeks mimi nitoe maoni yangu. Nikishatoa maoni yangu, tuamue sisi wote kama Wakenya mwelekeo ni mgani, na mwelekeo ile inamaanisha teams ni gani, watu ni wagani, mtashikana mkono na nani na nani na yule na yule mwingine. So kwangu ningetaka nikuwe na umaarufu zaidi wa kisiasa. Mimi najua kile naweza sema saa hii na umaarufu itaenda juu, lakini Wakenya wadosi wangu, hiyo ni njia nimepitia hapo awali, na vile nimesema hii decision ndio decision ambayo ni mzito zaidi kwangu, na mimi sijui kufanya mambo nusu nusu. Mnajua hata mkiangalia katika last year, last campaigns, mimi nikiamua ni njia hii naingia na miguu na mikono na kichwa na kila kitu, kwa sababu when I am convinced about something napenda kuifanya na roho moja. Na kwa hivyo mkiona nachukua muda, si kana kwamba kuna any other consideration or fear, ni vile naona hii ni decision ambayo nafaa kuface Wakenya nikiwa very very sober. Nimeiangalia kwa njia zote, nieleze Wakenya njia zile zote nimeangalia. Tukiwa Wakenya sasa tuamue, mimi kama Ndindi Nyoro, Wakenya wakiwa wadosi wangu, nikiwapea maoni yangu ile mimi najua nitatamatisha kuiweka vizuri kwa wiki 3 ama 4 zinazokuja. Najua hakutakuwa na tashwishi hata tukiamua njia tunaenda. And very lastly, there are people, because I have been reading, and as you are aware, it has been very tough for me. Reading the kind of things I've been reading, it requires ujihurumie pia wewe.
Na nikisoma hizo jambo zote pia nikaona kuna watu maybe wanafikiria, especially hii wakati wa finance bill, pengine ni kuogopa kitu yeyote. Na mimi nauliza, especially nyinyi mko hapa marafiki wangu, nimewaita katika hii ofisi nikaongea mambo mazito yenye haujasikia kwa mtu mwingine yeyote. You cannot take the government head on when it is increasing school fees if you fear anyone. You cannot speak about the issues of people taking Turkana oil as their personal belonging when you fear anyone. You cannot talk about illegal debts singularly as a single person when you fear anyone. So when I try to balance those things, I try to balance them just for the benefit of our country. And as I stated before, I know what political convenience would call for me to do. Nasema tu jambo saa hii, umaarufu ya kisiasa inakuwa. Lakini Wakenya nitawaacha wapi? Wakenya tutawaacha wapi? And that is why I'm taking time. And I am sure and convinced. Nikitoa maoni yangu kwa Wakenya, ile nimekuwa nikiweka pamoja, I am convinced Kenyans will for sure know that I've not been silent out of inactivity. It is silence out of deep activity. Otherwise, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu abariki Wakenya wote.
Mheshimiwa, one question.
Yes.
My name is Alan Ochanda from KTN. Now, too much is given, much is expected. And so remember that you are more than 100 MPs who stayed away from that particular day in Parliament.
Yes. Yes.
But you were singled out. It means
Yeah, and so Kenyans, according to my opinion, naweza sema that Ndindi Nyoro, my people, ni kama anatuchezea, my people. Kama unakumbuka vizuri, Ndindi Nyoro anakuanga rafiki ya Mr. Excellency William Samoei Ruto, na marafiki wa dhati, my people, hawezi achana tu hivi hivi kwa sababu ya their politics, my people. And so that's why Ndindi Nyoro hataki kusema yeye ni wa two term ama ni wa one term, my people, in order watu wasiweze kumchukia haraka. Anataka bado 2027 iweze kukaribia in order at least tusikie vile rais atasema, kwa sababu Kenyans, if you can check very well, ODM, Oburu Odinga, that is the party leader of ODM, aliweza kusema that in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027, my people, ati lazima ODM waweze kupatiwa the running mate seat, my people. Lakini Kenyans, ukiangalia vizuri pale upande wa Mount Kenya region, ukiangalia pale upande wa Mount Kenya region, kuna some leaders ambao wamesema Mr. Excellency William Samoei Ruto akitoa Kithure Kindiki kama the deputy president, my people, sorry, in 2027 wataweza kumgeuka na wataweza kwenda kwa one term, my people. And so Mr. Excellency William Samoei Ruto si mjinga, my people. In 2022 aliweza kuvotiwa na 6 million total votes kutoka pale Mount Kenya region, my people. Alafu nataka kuniambia aende apatie the running mate seat akina ODM, akina Oburu Odinga na ambao hawako popular sana, my people, na unajua tu vizuri Nyanza hawaendangi kuvote, my people. And so according to my opinion, and I have the right of freedom, my people, and speech, naweza sema that Mr. Excellency in 2027, na mtakuja kuniuliza, my people, mtakuja kuniuliza tu in 2027 Ruto atachagua Ndindi Nyoro kama the running mate seat, my people. Kwa sababu gani? Anataka kucapture the Mount Kenya region, anataka Rigathi Gachagua aweze kusahaulika, achukue mtu mwingine kama Ndindi Nyoro in order at least waweze kuenda na that, na hao wananchi wa Mount Kenya region, kwa sababu wanajua vizuri Mount Kenya region ni wao wanakuanga na many votes, my people. Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. And so Kenyans, our next story is that Rigathi Gachagua ameweza ku break silence na akaweza kushukuru watu wa Mount Kenya region because wa kuwasikiza, my people. Rigathi Gachagua, he is claiming that aliweza kuambia watu wa Mount Kenya region wasiweze kwenda maandamano, my people, na wameweza kumsikiza kwa sababu wangeenda maandamano wangeweza kukipata, my people. If you can remember very well, Murkomen anashindanga akiinsist that Rigathi Gachagua ni yeye anaajiri magoons waweze kwenda maandamano ati waharibu vitu za watu, my people. Lakini Kenya hakunanga vitu kama hizo. Yesterday kuna some alleged goons waliweza kukamatwa na wakasema eti yo wametumwa na the Lang'ata MP, that is Felix Owuor, anaitangwa Jalas, my people, wameweza kutumwa in order waweze kuja kudisrupt the peaceful protest pale Nairobi, my people. It's so sad kuona this country is heading to the wrong direction, my people. Sisi tukiangalia tu, my people. Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Let's check this video of Rigathi Gachagua. Yeah, tupatane next time.
Na mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya Mlima Kenya ya kwamba wamekubali mimi nikiwaongoza, nikitoa mwelekeo watanifuata. Nataka niseme asante. Watu wengine walijaribu kuniingilia, oh Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga. Mimi si muoga, kila mtu najua. Lakini mimi ni kiongozi anajali watu yake. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga. Siwezi kubali mali ya watu yangu iharibiwe, mimi nitakuwa ni mjinga. Tena sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Tukikufa tutamtoa namna gani? Biashara zetu zikiharibiwa tutakula nini tukigoja kumtoa? Kwa hivyo mimi kama kiongozi, Mwenyezi Mungu alinielekeza vizuri. Akaniambia, Rigathi, jamii ya mlima imekubali kuwa kiongozi. Usiipeleke kwa mauaji. Usiipeleke kwa vita. Usikubali jamii yako ihangaishwe, biashara yao imalizike. Mwenyezi Mungu akanielekeza ya kwamba kujikinga sio uoga. Lazima a good soldier must live to fight another day. Na kwa hivyo watu ya Mlima Kenya msione kama sisi ni waoga. Hakuna haja tungepeleka watoto kwa barabara wakauawe. Hakuna haja tungekubali tufungue maduka iporwe na mali yetu iishe. Katiba ya Kenya imetoa nafasi ya kumuondoa William Ruto mwaka ujao. Mimi nataka kuanzia tukiendelea mbele tujipange vile tutamuondoa katika uongozi wa Kenya. Na sisi tutamuondoa na njia ya amani kupitia kura zetu. Na kura zetu ni mingi. Sisi watu ya mlima ndio tulimweka William Ruto akakuwa rais. Sisi ndio tutamuondoa.